Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kisha kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uzima tukaweza kukutana tena katika darsa hili, kwani ni wengi ambao pengine tulikuwa nao katika siku zilizopita, lakini kufikia leo kutokana na vile alivyowakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wametangulia mbele za haki, wengine ni wagonjwa. Mimi na wewe ambao mpaka katika dakika hii tuwazima, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hiyo. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo nitazungumzia alamatu husni al-khatima, alama za mwisho mwema. Alama za mwisho mwema. Nitajaribu kidogo kufanya talkhis kwa sababu ya wakati. Nitajaribu kidogo kuelezea angalau alama mbili tatu, lakini kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Inna sharia al-hakima, hakika sheria yetu tukufu ya Kiislamu, qad wada alamatin yustadallu biha ala husni al-khatima. Sheria yetu ya Kiislamu imetuwekea alama ambazo zinafahamisha juu ya mtu kupata mwisho mwema, kwamba mtu akipata mmoja katika alama hizi, basi unaweza ukampa 70% mpaka 80, 90 ya kwamba kwa alama hii aliyoipata ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alama hizi au dalili hizi si kwamba watu wamejiwekea tu wenyewe hivi hivi, la, ni dalili ambazo zimethibiti kutoka katika kinywa kitukufu cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alama hizi ni dalili ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia mja huyu kwamba ni mja mwema, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumpa mtu dalili ya mwisho mwema aliyakuwa si mwema. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale watu ambao wamesema rabbuna Allah, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu. Mtu amesema Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu, anaamini Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wake, kwa maana ya kwamba anakubali maamrisho yake yote ambayo ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anakatazika na makatazo yote yale ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, kisha akawa na msimamo huo huo, asibadilike badilike. Atakapokuwa yupo katika sakarati al-mauti, tatanazzalu alayhimul malaika, malaika huwa wanamshukia mtu huyu. Wakimshukia wanamwambiaje? Alla takhafu wala tahzanu, usiogope juu ya huku unakokwenda, usije ukawa na mashaka juu ya akhira yako huku unakokwenda kwamba kuna nini huko, mtapokelewaje na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope wala tahzanu, na wala usihuzunike juu ya mambo uliyoyaacha katika ulimwengu huko, kwamba umeacha watoto itakuwaje, nimeacha mke itakuwaje, nimeacha mali itakuwaje. La, usihuzunike juu ya vitu ulivyoviacha huko. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, tunakupa bishara ya pepo ile ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Kwa hiyo achana na huko kabisa, usiogope. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwamba ukizipata moja ya dalili hizi, mtu anakuwa anapata 70% au 80% kwamba huyu kwa dalili hizi ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza kabisa, an-nutqu bishahadat inda sakarati al-maut, ni mtu kutamka shahada wakati wa sakarati al-maut, wakati yu anatokwa na roho. Na hili limethibitishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule mtu ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ameshaingia peponi. Mtu ameishi katika ulimwengu huu miaka 60, 70, 80, amefanya mambo mengi, Amezungumza maneno mengi, mabilioni kwa mabilioni, lakini neno lake la mwisho la kuondoka katika ulimwengu huu likawa ni la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu dakhala aljanna, ameshaingia peponi, ataingia peponi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Talha anasema Umar ibn al-Khattab alimuona Talha bin Ubaidillah thaqilan. Siku moja Umar ibn al-Khattab alimuona huyu Talha akiwa ni mzito, mnyonge mnyonge hivi, kana kwamba ana kitu kinachomshughulisha katika kichwa chake. Umar akamwambia, malaka ya aba fulani, una tatizo gani ewe baba fulani? Mbona nakuona uko katika hali hii? Mbona huko katika hali ya kawaida tuliyokuzoea? Una matatizo kidogo kule nyumbani nini? Akasema, la illa anni sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan ma mana'ani an as'aluhu anhu illa alqudrata alayhi. Anasema hii hali unayoniona nayo hii, kuna maneno ambayo niliyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Mtume akiyazungumza, alafu nikaacha kumuuliza. Hakuna kilichonisababisha niache kumuuliza isipokuwa ni kumuoneaonea haya hivi. Alikuwa akisema, inni la a'lamu kalimatun la yaquluha 'abdun 'inda mautihi illa ashraka laha launuhu wa nafasa Allahu anhu karbatahu. Mtume anasema nilimsikia siku moja Mtume akisema kwamba mimi ninayajua maneno ambayo hatoyasema mja wakati anatokwa na roho, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnawirisha ile rangi yake na atamuepushia na adhabu za baada ya kufa kwake. Lakini nikaghafilika, sikumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno gani hayo. Nikaona ya nini bana kuuliza uliza ya nini, nikaacha kuuliza mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Sasa ndio najuta, lau kama ningemuuliza Mtume ni maneno gani. Omar akamwambia, inni la a'lamuha, mimi ninayajua hayo maneno. Ni maneno gani nayajua mimi? Talha akamwambia, wama hiya, ni maneno gani hayo unasema unayajua wewe, ni maneno gani? Akamwambia, ta'lamu a'zamu kalimatan, wewe si unayajua yale maneno, yale maneno muhimu, maneno makubwa ambayo aliyokuwa akimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ami yake wakati wa sakarati al-maut. Wakati ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib yuko katika sakarati al-maut, pembezoni mwake wamezunguka wale sanadidi Quraish, wale wakubwa wa Kiquraish, wakina Abu Jahal, wakina Umayya bin Khalaf, wamezunguka pale, wanamuona mwenzi wao, kigogo wao mwenzao ayuko katika sakarati al-maut, wakati wote anaondoka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale naye anamlingania ami yake, anamwambia ya ammi, kul la ilaha illa Allah kalimatun ahujju bika inda Allah. Ewe ammi, sema tu la ilaha illa Allah, maneno haya tu yatakuwa ni ushahidi tosha kwa Mwenyezi Mungu. Ami yake anawaangalia wale maswanadidi Quraish, nao wanamwambia unataka kutuangusha leo hapa? Yaani ukubali huyu mtoto wa ami yako ukatae mila yetu. Mpaka mwisho kabisa anakufa Abu Talib ala mila Abdul Muttalib ala mila Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimlingania. Sasa Omar anamwambia, si unayakumbuka yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimlingania ami yake wakati yuko katika sakarati al-mauti, la ilaha illa Allah. Talha akasema wallahi hiya wallahi, wallahi ndiyo maneno hayo hayo ni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, man kana la ilaha illa Allah fi akhir kalami, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule mtu ambaye maneno yake ya mwisho ya kuondoka hapa duniani yatakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ameingia peponi. Lakini ni nani basi ambaye anaweza akapata maneno haya? Kila mmoja tu anaweza akayapata maneno haya, maanake ukiangalia ni maneno machache, rahisi kuyatamka. Mtu anaweza akasema, ah bana mimi nitajitahidi, mimi katika sakarati mauti nitajitahidi kutamka maneno haya, ikiwa maneno haya ni la ilaha illallah tu unaingia peponi, nitajitahidi nitatamka. La, si hivi hivi tu, mpaka upate taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masala ya kwamba ya kutamani tu, mimi nitatamka, la, mpaka upate taufiki. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Huwathibitisha Mwenyezi Mungu wale walioamini bilqawli thabit, kwa maneno yaliyo thabit.
Maneno yaliyothabiti, Ibn Abbas anasema la ilaha illa Allah fil hayati dunya, wale katika uhai wa kidunia wakati wanatokwa roho. Sharti ya kuweza kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kutokwa roho, ili uweze kutamka maneno haya, kwanza kabisa uwe ulikuwa ukiitumikia hii la ilaha illa Allah, unaifahamu vizuri la ilaha illa Allah kabla ya kufa kwako, kabla hujafikiwa katika hali hiyo. Umeifahamu la ilaha illa Allah na ukafuata makatazo, ukafuata maamri zake na ukakatazika na makatazo yake, basi utaweza kuipata ile la ilaha illa Allah, utaweza kuitamka la ilaha illa Allah. Kinyume chake hutaweza kutamka la ilaha illa Allah, japokuwa mtu anaona kwamba ni maneno machache. Katika Al-Hafidh Ibn al-Qayyim anasema, anaelezea mtu huyu anasema, anna ahada an-nas, kwamba mtu mmoja qila lahu wa huwa fi siyaqi al-maut, alikuwa yuko katika sakarati al-maut. Ibn al-Qayyim anasema mtu mmoja alikuwa yuko katika sakarati al-maut, qila lahu la ilaha illa Allah, akaambiwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule mtu aliyoko pembeni mwake amemuona yuko katika sakarati al-maut, kwa hiyo akawa anamlakinia ile shahada la ilaha illa Allah. Yule mtu msikiliza, alisemaje? Alimwambia, kumwambia huyo anamlakinia, wama yughni anni wama a'rifu anni salaitu lillahi salatan, hiyo la ilaha illa Allah wakati huu itanisaidia nini mimi? Wama a'rif anni salaitu lillahi salatan, na sikumbuki kama mimi nimewahi kuswali angalau swala moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikumbuki kama nimewahi kuswali. Hiyo la ilaha illa Allah itanisaidia leo hapa? Wama qalaha, hakusema katu mpaka akafa. Mtu analakiniwa la ilaha illa Allah, anashindwa kusema yale maneno, badala ya kuyasema anasema itanisaidia kitu gani hiyo wakati huu? Na mimi nimeishi katika ulimwengu, sikumbuki kama bapa langu limewahi kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikumbuki hilo, mpaka mtu huyu akafa. Na katika nyingine hapa anasema Al-Hafidh Adh-Dhahabi anasema mtu mmoja alikuwa ni mlevi mno, majalisi zake ni majlisi za pombe tu, yeye yuko katika pombe tu time zote. Ikafikia yuko katika sakarati al-mauti, akaja mtu sasa anamlakinia shahada, sema la ilaha illa Allah. Na yeye anasemaje? Ishrab thumma asqini, kunywa kisha uninyweshe bwana. Yani fikira zake yuko kule kule katika mabaa, wanapokelezana yale mapombe yao. Yule anamwambia sema la ilaha illa Allah, yeye anasema kunywa kisha ninyweshe. Akafa katika hali hiyo hiyo, hakuweza kutamka la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, la ilaha illa Allah ukiitamka hii wakati wa kutokwa roho utaingia peponi, lakini hatoweza kuitamka la ilaha illa Allah isipokuwa yule mtu ambaye alikuwa akiitekeleza hapa duniani kwa vitendo. Akiitekeleza kwa vitendo, anafahamu la ilaha illa Allah ni maana, ina maana gani, na anaitekeleza amri zote ambazo ziko katika la ilaha illa Allah, na anakatazika na makatazo yote yaliyoko katika la ilaha illa Allah. Kinyume chake hutoweza kutamka. Hiyo ni ya kwanza. Nimesema, kama nilivyosema mwanzo kwamba tunajaribu kwenda kidogo haraka haraka ili tupate angalau mbili tatu. Ya pili au alama ya pili, almautu birashhi aljabin, ni mtu kufa au mtu kutokwa roho hali ya kuwa anatokwa na jasho jembamba katika bapa lake la uso. Na hili linathibitishwa na hadithi ya Buraida ibn Samit, anasema annahu kana bi Khurasani, huyu Ubaida ibn Samit alikuwa yupo Khurasani. Faada akhan lahu wa huwa marid, akamtembelea ndugu yake ambaye ni mgonjwa. Fawajadahu fi sakarati almaut, akamkuta yule ndugu yake yuko katika dakika za mwisho, yuko katika sakarati almauti. Fa idha huwa bi'arqi jabinihi, Ubaida kumwangalia vizuri, ghafla anaona anatokwa na jasho jembamba katika bapa lake la uso. Faqala, akasema Ubaida, Allahu akbar, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, mautul mu'mini bi'arqi jabini, kifo cha muumini wa kweli ni kutokwa na jasho jembamba katika bapa lake la uso. Wama mautu nabii ankum bibaid, Hayakuwa mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi yako mbali. Japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki miaka nenda rudi, miaka mingi iliyopita, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama tuko naye katika wakati huu, kila mmoja anafahamu alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi ya mwisho ya mauti wake ilikuwaje. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam maradhi yake yameshadid, yamezidi, yuko katika dakika za mwisho, anahangaika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile firashi mauti. Pembezoni mwake yuko Fatima binti yake. Fatima anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyohangaika katika ile firashi mauti, analia na kupiga kelele. Katika kulia kule anasema, wa karbahu ala karbika ya abatali, ni mateso gani anayoyapata baba yangu katika hali hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua macho, anamwangalia binti yake, anamwambia la karba ala abiki baada al-yawm, hakuna matatizo kwa baba yako baada ya leo. Yani hili tatizo analolipata baba yako, hii unaona shida analipata baba yako, hakuna tena shida baada ya hapa. Sasa ikawaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingiza mkono wake katika chombo cha maji baridi, wayamsahu wajhahu sharif, akipaka yale maji baridi katika bapa lake la uso, akitokwa na jasho jembamba, kisha akipaka maji yale baridi katika bapa lake la uso, wa huwa yaqul, na huku anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarati, hakika mauti yana uonjo, ni makali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kapata alama hii, almautu birashhi aljabin. Hiyo ni ya pili. Ama ya tatu, almautu ala amali salih, ni mtu kufa katika amali njema. Mtu kufa katika amali njema. Mtu atakapokufa katika amali njema, basi anakuwa amepata alama katika alama za mwisho mwema. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hili linathibitishwa na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi llahi, mwenye kusema la ilaha illa Allah, kusema huku ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasemi kwa namna nyingine, anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaifuata la ilaha illa Allah katika yale yote aliyoamrishwa, na anakatazika kutokana na hiyo la ilaha illa Allah kwa mambo yote yaliyokatazika. Ibtighaa wajhi llah khatama lahu biha, ikawa hii la ilaha illa Allah ndiyo ya mwisho, ndiyo maneno yake ya mwisho amehitimisha nayo dunia. Dakhala aljanna, taingia peponi. Hii kipengele hiki kinatia taukidi lile neno la kwanza, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, waman swama yauman, yoyote atakayefunga siku moja ibtighaa wajhi llahi, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafunga siku moja, iwe ni Ramadhani, iwe ni sita min Shawwal, iwe ni Alhamisi na Jumatatu, iwe ni yale masiku meupe, iwe ni yaumu Ashura, iwe ni yaumu Arafa, siku yoyote katika saumu za sunna kafunga siku moja, ikawa sunna hii ya saumu aloifunga ndiyo saumu yake ya mwisho, ndiyo wakati wake wa mwisho, akaondoka katika dunia.
Nane kasoro 10. Saa 8 kamili, saa 8 na nusu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa nini? Amekufa katika jambo la kheri, kafa na saumu huyu. Na saumu hii kafunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajaifunga kwa sababu watu wanafunga, hajaifunga kwa sababu iko ndani ya Ramadhani akaona sasa mimi unajua ni Muislamu, afu pale ninapokaa wote ni Waislamu, sasa nisipofunga wenzangu watanionaje? Wacha nifunge hivyo hivyo basi, mwezi mmoja acha nifunge. La, huyu amefunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifa katika hali hiyo, dakhala aljanna, ameingia peponi. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman tasaddaqa bisadaqatin, yoyote atakayetoa sadaka ibtighaa wajhi llahi, kutoa kwake sadaka huko anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sadaka hii kuitoa kwake ndio ya mwisho katika sadaka zake, ndio tendo lake la mwisho analifanya katika dunia hii. Kwa sadaka hii dakhala aljanna, ataingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametaja mambo matatu: la ilaha illallah, saum na sadaka. Lakini Ni kila jambo la kheri lolote, amali yoyote ya kheri ukiifanya kisha ukafa katika amali hiyo, moja kwa moja unakwenda peponi, inakuwa umepata alama katika alama za mwisho mzuri.
Simama.
Wa bila aks, na kinyume, ukifa katika amali yoyote mbaya, ina maana umepata mwisho mbaya.
Nichukue. Nimeisimamisha. Ukitaka kusimama kuchukua yote.
Vile vile watu kwa mauti haya alokufa huyu mtu, sijui kwa Mungu kama anakuwa na kheri. Kwa hivyo ni amali yoyote ya kheri. Utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alipokuwa akinyoosha zile swafu wakati wa swala, akiwaambia maswahaba zake, stau sufufakum wa'tadilu, nyosheni swafu zenu kisha mnyoke vizuri kabisa. Wa'lamu annakum baina yaday Allah, mjue kwamba mko mbele ya Mwenyezi Mungu. Akiwaamrisha akiwaambia, wasallu salata muwaddi'in athabakumullah, na mswali swala ya kuaga, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Yaani utakapopiga ile takbiratu ihram, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba zake, jalia kana kwamba swala ile ndiyo swala yako ya mwisho, hutopata swala nyingine tena. Hutapata swala nyingine tena. Ni namna gani utaiswali swala hiyo kwa ushuru? Hebu wewe swali katika nafsi yako kwamba na swali ya dhuhuri sasa hivi, na baada ya hii ya dhuhuri hii la asiri sintoipata, utaiswali kwa namna gani? Kwamba baada ya hapa naenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, utaiswali kwa khushui mno. Sasa natuambia kwamba kila namna, kila neno tu, kila amali tunayoifanya tuifanye vizuri, kwa sababu hujui amali hiyo huenda ndiyo amali yako ya mwisho, ukafa wewe katika hilo ikawa ni amali yako ya mwisho, ni ya kheri, utaingia peponi. Kwa sababu watu watafufuliwa siku ya Kiyama katika yale matendo yao ya mwisho waliokufa nayo, jambo la kila mwisho. Kama mtu kafa baa anakunywa pombe, atafufuliwa siku ya Kiyama hivyo hivyo, kalewa sehemu hizo hizo. Mtu kafa katika danguro akiwa yuko anazini na kimada wake, atafufuliwa siku ya Kiyama hivyo hivyo, ushahidi wake. Mtu kafa katika sajida, yuko katika sijida pale, subhana rabbiyal ala, kaja Israeli kachukua roho yake pale pale, atafufuliwa siku ya Kiyama yuko pale pale katika sijida, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala. Mtu kafa katika haji, analeta takbira labbaika allahumma labbaika, atafufuliwa siku ya Kiyama katika hali ile ile akipiga takbira labbaika allahumma labbaika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate mwisho mzuri. Ndugu zangu katika imani, na ya nne nadhani itakuwa hii ni ya mwisho kwa sababu ya wakati, almautu fi sabili difai anil mali. Na ya nne ni mtu kufa hali ya kuwa analilinda mali yake, yani kwa ajili ya kutetea mali yake. Huyu naye anahesabiwa yuko katika amekufa au amepata mwisho mzuri. Ni hadithi ya Abi Huraira, na hili linathibitishwa na hadithi ya Abi Huraira aliposema, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, unaonaje kama atakuja mtu anataka kuichukua mali yangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Amekuja mtu anataka kuichukua mali yake, anataka kumnyang'anya, ina maana kumpora au kumwibia. Mtume akamwambia fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Qal araaita in qatalani, unaonaje sasa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekataa asinipe, lakini yeye ananipiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qatiluhu, pigana naye. Qal, akasema yule mtu tena, araaita in qatalani, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimepigana naye sasa kaniua, itakuwaje? Qala fa anta shahid, wewe utakuwa umekufa shahidi. Faqala, akasema tena yule mtu, araaita in qataltuhu, unaonaje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika kupigana nikamuua mimi? Qala huwa fi nnari, yeye ataingia motoni. Kwa hiyo mtu mwenye kufa katika kuitetea mali yake, huyu pia ni amepata mwisho mwema, amepata ushahidi au amepata nani, alama katika alama za mwisho mwema. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kutila duna malihi fahuwa shahidi, mwenye kuuawa katika kuitetea mali yake basi huyo ni shahidi. Wa fi riwaya, na katika Hadithi nyingine au katika mapokezi mengine hadithi hii, man urida malahu bighairi haqi, yule ambaye mali yake itatakiwa pasi na haki. Amekuja mtu anataka kuipora mali yake, fakatala, akapigana naye huyu mtu, fakutila, akauawa kwa ajili ya kutetea mali yake, fahuwa shahidi, atakuwa ni shahidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yoyote yule atakayekuwa amekufa katika hali hii, kutokana na hadithi hii, atakuwa amepata mwisho mwema. Na tunasema kwamba haina maana ya kwamba atakuwa moja kwa moja kwamba anakwenda moja kwa moja katika pepo ya Mwenyezi Mungu. La, atakuwa amepata mwisho mwema kwa makadirio kwamba kwa amali hizi alizozifanya mtu huyu atakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inabaki tu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba matashi yake kwamba kule ni nini, lakini sisi kwa hukumu kwetu kwa kidhahiri, kwa matendo yake atakuwa amekwenda peponi. Ni kama vile ambavyo mtu anaweza asipate alama yoyote katika hizi alama za mwisho mwema. Ziko nyingi mno. Sasa hivi nimetaja tatu, ziko nne, ziko nyingi mno, lakini anaweza asipate yote. Haina maana kwamba mtu huyu ni muovu, la. Mtu huyu anaweza kuwa hajapata alama za mwisho mwema, lakini ni mtu mwema tu. Kwa hivyo hizi ni alama ambazo zinatubashiria, zinatupa indicator ya kuonesha kule mtu anakoelekea. Na nyingine, mautul mar'ati fi nifasiha bisababi waladiha. Ya tano, mtu kufa, mwanamke, hii inawahusu wanawake, mwanamke kufa katika nifasi kwa sababu ya mtoto wake, yaani wakati wa kujifungua, mwanamke atakapokufa kwa sababu ya kule kuzaa kwake, kule kujifungua, basi anakuwa amepata alama katika alama za mwisho mwema. Katika hadithi ya Ubada ibn Samit anasema, ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Ruwah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtembelea Abdullah ibn Ruwah, alikuwa ni mgonjwa. Sasa alipokuwa anakwenda kwa Abdullah ibn Ruwah, wakiwa wako njiani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba zake kwa pia, ma ta'uduna shahidu fikum, ni nani ambaye mnamhesabu kwamba nyie ni shahidi, kwamba kafa shahidi ni nani? Maswahaba wakamwambia inna shuhad, maswahaba wakamwambia man kutila fi sabilillahi fa huwa shahidi. Shahidi ambaye tunamjua sisi kwamba ni shahidi, kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi, ni yule mtu ambaye amekufa katika kupigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu, amekufa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu ili iwe juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia inna shuhada ummati idhan laqalilun, ikiwa nyinyi mnahesabu kwamba shahidi ni yule tu aliyokufa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, dini yangu, basi dini ya Mtume, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mashahidi watakuwa ni wachache mno katika umma wangu. Maswahaba wakamuuliza, sasa ni wapi, ni wengine ni wakina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja wengi hapa, lakini mimi namchukua huyu mmoja tu. Akasema wal mar'atu yaqtulu waladaha jamaa shahidan, na mwanamke yoyote ambaye anakufa kwa ajili ya mtoto wake, anauliwa na yule mtoto wake wakati wa kuzaliwa, basi huyo ni shahidi. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama yule mtoto atamvuta mama yake ili waingie peponi. Hana dhambi yule mtoto, moja kwa moja anaingia moto, anaingia peponi. Kwa hiyo atamvuta mama yake ili waingie peponi. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi tu ya alama za mwisho mwema. Na kwa nini tunazitaja alama hizi za mwisho mwema? Tunazitaja alama hizi za mwisho mwema ili wanadamu au ili tujitahidi katika kuzitafuta alama hizi, ili tuzipate alama hizi zituongoze katika kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anaweza akazipata alama hizi kwa mambo mawili. Mtu akilazimiana na mambo haya mawili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia atapata alama hizi. Jambo la kwanza, an yulzima al-insana ta'ati llahi wa taqwahu wa ra'su dhalika wa asasu at-tahqiqu at-tauhid, ni mtu alazimiane na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakapokuwa amelazimiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata alama hizi. Na kubwa katika hilo, alazimiane na tauhidi, ajiepushe na mambo ya shirki, alazimiane na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasi na kumshirikisha na kitu chochote, kwa sababu hii ndio raksun, ndio kichwa.
Atakapokuwa mtu amelazimiana na mambo ya tauhidi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa hizi alama. Walhadharu min irtikabi almuharramat, na ajiepushe na kufanya mambo ya haramu. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amelazimiana na ibada na akajiepusha na kufanya mambo ya haramu, moja kwa moja atakuwa amepata hizi alama, kwa sababu yeye anakuwa maisha yake yako katika toa. Hata mauti atakapomkuta bila shaka atamkuta katika toa, kwa sababu yuko katika kumwabudu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amejiepusha na mambo haya. Kwa hivyo mtu akilazimiana kumwabudu Mwenyezi Mungu, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kupata mwisho mwema. Na jambo la pili, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate mwisho mwema. Kila katika tunapofanya ibada zetu zote, tukithirishe neno hili la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho wetu uwe mwema, kwa sababu al-ibra bi khawatimiha, mazingatio ni umemalizaje, si ulianzaje. Haizingatii kwamba ulianzaje, umemalizaje mwisho wako. Unaweza ukawa umeanza vizuri, lakini kufika mwisho umevuruga wewe. Umeanza unafanya ibada vizuri, unafanya ibada vizuri, kufika mwisho umeleta mambo ya shirki, shiriki kubwa imeporomosha ibada zote. Unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu sifuri ya deni, huna kitu kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tupate mwisho mwema. Kwa hiyo ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, mwenyewe unadumu katika ibada, na pia unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mwisho mwema. Ndugu zangu katika imani, niishie hapa kutokana na wakati, lakini dalili hizi za mwisho mwema ziko nyingi mno, ziko karibu dalili 20 ambazo zimeorodheshwa katika vitabu na dalili zake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonyesha kwamba ni mwisho mwema. Lakini sasa hivi tumetaja hizi tu kutokana na ule wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa nafikiri ustadhi amefunga darasa, sasa ni wakati wa maswala kidogo, dakika 10, alafu 10 tena ndio chakula, alafu tufungue. Nitaanza mimi kuuliza swali kwanza, Ustadh. Bismillah. Shekhe, nimesema katika alama njema na ni kwa wanawake pia ni moja katika alama njema za kufa shahidi, ni kuwa amekufa katika uzazi, basi Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa mbashiria. Na swali ni kwamba yule mtoto ndiye atakaye yaumul kiyama akhira, inshallah ndiye atakayemvuta mamake katika pepo. Sasa swali ni kwamba pengine yule mtoto hakufa katika mazazi, mama alikufa, mtoto akabakia, na mtoto akabakia akakua, na alipokuwa katika siku zake za mwisho naye akawa hakufa katika Uislamu mfano. Sasa yule mama amekufa katika ushahidi wa kuwa mazazi, lakini mtoto amekuwa mbaya, yaumul akhira hatakuwa na nafasi ya kumwombea mamake. Je, shekhe, itakuwa mtoto huyu vipi katika masuala kama haya?
Naam. Si kwamba yule mtoto yani atamvuta tu mama yake, ile ni sababu, lakini kitu kikubwa kinachozingatiwa ni kule kufa, kwamba yule mama kapata shahada katika hali ile. Ni sawasawa mtoto kafa naye katika wakati ule, au mtoto amekuwa kisha hata akija kuwa muovu kwa ni lake, lakini yule mama katika kitendo kile tayari ameshapata ushahidi. Haina maana kwamba akija kuwa yani kwamba huyu mtoto hii sharti liwe mpaka lilazimiane kwamba mtoto awe mwema, kwamba atakapokuwa amekwenda motoni basi huyu mama tena hatuenda nani, kwa sababu atakosa mtu wa kumvuta mkono. La, hii ni amali ambayo inamuhusu huyu mama, wala haimuhusu huyu mtoto. Yule atakayekufa mdogo atakwenda na mama yake peponi, kama atakuwa amenani alikufa mdogo atakwenda na mama yake peponi. Kama akikuwa akija kufanya uovu, mama yake amepata alama mwisho mwema. Sasa yeye itaangaliwa kule katika amali zake na nini, atakwenda peponi. Na huyu mtoto kaja kuwa mkubwa huko kafanya uovu, kama atafanya uovu wa kumuingiza motoni atakwenda motoni.
Swali sisi, lakini nyoyo zetu ziko mbali sana. Wenye kupiga hesabu, wenye kuangalia barabara atakayokwenda, yaani tabakia kitu katika hesabu hizi za kuingia peponi.
Au ni hiyo halali tumketi tukafikiria tu, na huku tuwaswali basi mafikio mengi sana. Naam.
Naam, nadhani wallahi katika swala la fikra, katika swala ni swala ambalo kwa wakati huu tuliokuwa nalo tujitahidi kujiepusha nazo, kwa sababu mtu hukumbuka yale mambo yake yote ambayo alikuwa ameyasahau katika swala, na mwingine hupanga mipango yake yote katika swala. Kwa hivyo tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee, lakini haina maana kwamba zile fikra zinazoingia ingia katika swala zinatutoa katika swala, zinabatilisha swala moja kwa moja. La, hazibatilishi swala. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie hizi fikra, kwa sababu ni maradhi ambayo yapo mno. Siku moja mzee wangu mmoja alikuwa anatuhadisia, anasema imamu alikuwa amesahau, kaswali rakaa tatu badala ya rakaa nne. Maamuma nao wote pia nao wamesahau, kumbe kila mmoja alikuwa yuko katika fikira zake. Sasa shekhe, kuna mmoja akawa kidogo ana wasiwasi wasiwasi, anamuuliza mwenzake, hivi tumeswali rakaa tatu rakaa nne? Yule mmoja anamwambia, sikumbuki, lakini mimi nakuwa na mashaka kama tumeswali rakaa tatu hivi, kwa sababu mimi nikiwa katika swala huwa napiga mahesabu ya biashara zangu kwamba natoka hapa na kwenda Dubai na kwenda kununua mzigo, naleta ule mzigo nitanunua kwa kiasi fulani, naleta hapa nitauza kiasi fulani, kwa muda fulani nitapata mahesabu fulani, mpaka rakaa nne zile zinakwisha, tayari nishajua kabisa faida napata kiasi gani. Lakini leo nimeenda nimenunua mzigo, nimerudi, sijamaliza kupiga mahesabu kwamba napata faida gani, swala imekwisha. Inaonekana kwamba kidogo kuna upungufu. Wallahi ni masala ambayo yako mno katika fikra zetu. Kwa hiyo tujitahidi tujiepushe mno na fikra hizi, lakini haina maana kwamba zile fikra, yani zikikupitikia fikra katika swala basi ile swala yako inakuwa imebatilika. La, haikubatilika. Swala la msingi ni kujitahidi tu kuwa na khushui, kuhudhurishe moyo katika swala. Ndio ile nilisema ile mwanzo kwamba Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba zake, swallu swalata muwaddi'in, swalini swala ya kuaga. Jalia ile swala unayoiswali kwamba hakuna swala baada ya hii tena, hii ndio ya mwisho nakutana na Allah, utaiswali katika khushui gani? Sasa tunaswali tu zile khushui zetu tunaziweka mbali, ndio maana mawazo yanatupitia mno mpaka mtu hana habari kabisa. Imamu kasahau, maamuma wote hawana habari pia kwamba imamu kasahau. Salamu alaykum.
Naam, mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali la kuuliza. Alhamdulillah. Na maana naam mzee.
Baada ya wudhu ukiingia msikitini wasali raka mbili ya wudhu au tahiyat almasjid gani kwanza?
Naam. Kuna rakaa mbili baada ya kutia udhu. Si umeelewa mzee wangu? Ukishamaliza kutia udhu kuna rakaa mbili zile za kutia udhu. Hizo ni ziko mbali. Na unapoingia msikitini vile vile kuna rakaa mbili za tahiyatul masjid. Baada ya hapo kama ni swala inakabilia na baadia kuna rakaa mbili za baadia. Sawa? Ima utakapoingia msikitini ukaona wakati ule pale kwamba nikiswali yani tahiyatul masjid na kablia sitowahi. Kwa hiyo sheria inasema unaweza ukaiswali kablia alafu ndani ya nia yako katia kwamba hii ni kablia pamoja na nini? Tahiyatul masjid. Hiyo watu wa sheria wamejihusisha. Kwa sababu anasema kwa sababu tahiyatul masjid unapoingia msikitini ukiingia tusiuswali. Kwa hiyo ulipoingia ile kabla ile swali kwamba tayari imechukuliwa pia ndio nini? Tahiyatul masjid. Kwa hiyo usije ukakaa tena tahiyatul masjid baadaye kabla watu wanakimu tayari, sasa unakuwa na ule wasiwasi. Kwa hivyo kuna raka mbili za udhu na kuna raka mbili za tahiyatul masjid na kuna kablia. Kwa vitu vyote hivyo ni tofauti.
Hii nini?
Kablia yani ni zile raka unasema zile suna tu muakada marawatib, zile ambazo kabla swala asubuhi kuna raka mbili. Toe tahiyatul masjid unaingia ile zile rakaa mbili zile. Alafu adhuhuri baada ya kabla unapoingia kuna rakaa mbili za nini? Za baadia, za kablia. Sawa bwana. Halafu kuna baada swala dhuhuri kuna rakaa mbili nyingine za baadia. Halafu kabla ya magharibi, baada ya magharibi kuna rakaa mbili ya Za baadia. Na alasiri huwa haija nani, hizi ni nyingine. Halafu baada ya Isha, umeelewa mzee wangu, kuna rakaa mbili za nini? Za baadia. Zinakuwa ngapi hizo? 10. Si tumeelewana? Na hizi ni muhimu sana Muislamu tujuzishe nazo, tuzidumu nazo. Na itakuwa ni vizuri zaidi kwamba hizi baadia hususan za Isha ukaswalia wapi? Nyumbani, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukaswalia nyumbani ukaunganisha pamoja na nini? Na witri na kadhalika. Pia sio lazima ile kabla uje swali msikitini. Watu wanaelewa vibaya. Kablia unaweza kuiswali nyumbani hata ile asubuhi. Si tumeelewana? Mpo lakini Waislamu mmenielewa vizuri? Lakini huwa mara nyingi tunajichanganya. Huwa pia tunaambia sasa huyu bwana akimaliza tu baada hapa anaondoka, hata baadia swali. Jamani, baadia pia ni sunna zaidi kuswalia wapi? Nyumbani. Ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume. Hata maimamu mkiwaangalia haramu mbili wale wanaswali saa ngapi zile kablia? Wakiingia kuna ofisi zao wanapiga zile kablia, alafu ndo wakiingia pale na kimya watu wanafanya nini? Wanaswali. Sijui nimeeleka vizuri mzee wangu. Na hizo ni muhimu sana mzee. Mtume anasema atakayezi swali akadumu nazo anajengiwa nyumba peponi. Kasru. Na hizi pia zinaziba nini? Mapengo yetu sisi ya swala za faradhi hizi. Tusipuuzie Waislamu vitu kama hivyo inshallah.
Yani ile nyuma hizo mbili zatosha za alfajiri.
Ni raka mbili za kablia basi.
Yabeba yote ya msikiti, ya udhu, ya kila kitu.
Ukiwahi unatakiwa swali tahiyatul masjid. Na kama nyumbani umesahau tia udhu, umetia nyumbani, basi kabla hujatoka unaswali nini? Raka mbili za udhu. Ule muda kama ndio upo wa hivyo.
Kila msikiti alfajiri mbili ndio.
Naam. Kablia Ijumaa haina isipokuwa ina baadia raka 4.